Kenyan girls, hawa wasichana wadogo wadogo wenye hampendi kuchoka, karibieni hapa niongee na nyinyi. My sweetheart, acha kukua lazy ukiwa mdogo. Acha kukua lazy ukiwa mdogo. At the age of 19, at the age of 20, utapata msichana anachomeka na jua kwa beach Mombasa eti anangojea mzungu. Utapata wengine wamekaa kwa restaurant, mtu hata hawezi afford kikombe ya chai, anangojea mzungu. Wengine wamejazana kwa madating sites eti wanangojea wazungu. My friend, amka jitafutie pesa yako. Hakuna pesa tamu kama yenyewe mwenyewe unachokea, umechokea. Na unafaa ujue mwanamke bila pesa haheshimiwi, huwezi heshimiwa na any mwanaume. Hakuna mwanaume ataheshimu mwanamke bila pesa, hata huyo mzungu. Hata ujue kupanua miguu aje, hata ujue kufikisha miguu kwa mabati, bila pesa yako huwezi heshimiwa. Ya pili, unafaa kujua sex can't keep a man. Huyo mzungu hata ukimtafuta usidhani sex peke yake itamweka. Na ya tatu, unafaa ujue kwa hii dunia mtu mwenye hapendi kuchoka anatumikanga vibaya. Hata kwa boma ile umbwa ibweki haipeangu chakula. Unafaa ujue hivyo. Nyinyi mumekuwa tu kwa hampendi kuchoka, kazi ni kujipeana kwa wazungu, they misuse you vile wanataka, then mnatupanishwa kama magarbage, kama maoloisi zimetumika. Mm. Unaenda tu kwa mzungu unatumika, yes, unapata pesa. Who told you utaenjoy pesa yenye hujachokea? Who told you eti mzungu akuje na pesa yake uenjoy? We ni kama nani? Wengine mko hapo tu mnang'ang'ana kukonda. Eti wewe mimi siwezi naona na nangoja nioleke na mzungu. Eh, unakonda. Konda kabisa, ndo mzungu akikushika hivi anakurusha hadi kwa gate. Mm? Ndio hamtaki kuchoka. Hamuoni vile wasichana watu wengi like wamepitia hizo mambo za kutumika vibaya na wazungu? At least mchanuke mwanze kujitafutia pesa zenu. Mm? Mzungu anakuoa ukiwa mdogo at the age of 20, anakuachia mtoto mmoja. Yes, umeachiwa mtoto mmoja, but my friend, umeachwa in a condition that huwezi zaa mtoto mwingine. Manake umetumika kila mahali and hauna nguvu hata ya kupush mtoto mwingine. So my dears, if unajipenda, jitafutie pesa yako. Tafuta hata mjengo, tafuta kwa hoteli, kuja Saudi, teswa na Mwarabu, pata pesa yako, but kungoja ya mzungu itakucost. Itakucost manake utapea wazazi wako stress ya kukubuyia Pampers ukiwa mtu mzima. Utapea wazazi wako stress ya kukutoanga nje uoteshwe jua kama mahindi. Wacheni kushinda mkikimbizana na hao wazee. Eh? Si ukae chini ujiulize kwa nini huyu mtu akakosa bibi kwao. Unadhani kwao hakunanga mabibi? Eh? Unadhani hawa wazungu kwao hakunanga mabibi? Kuna mabibi, kuna wanawake warembo wazuri kuliko wewe mwenye uko hapo na ulaziness wako. Tofauti ni hao wanawake wa kwao wamekataa kutumika vibaya vile nyinyi mnakubali kutumika vibaya. Mm. Endeleeni kusema oh, tumeachiwa gari, tumeachiwa. Umeachiwa gari na umeachiwa gharama ya kujibuyia Pampers hapo. He?